Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo nyumbani kwa bwana harusi wa siku moja, bwana Mr. Yohana, au sio bwana? Tumemtembelea, tunataka tufahamu kipi ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake. Je, mke wake amemrudisha au analipi ambalo hadi sasa hivi analifikiria? Lakini chini kwa chini tumeweza kufahamu kwamba yupo tayari kumrudisha mke wake, au sio bwana, mke wake ambaye alifunga naye ndoa, na ndoa hiyo ilikaa siku moja tu, na kesho yake bwana ikaonekana kama imevunjika, na yeye ndio aliyetoa go ahead kwamba mke wake huyo arudi nyumbani kwao. Sasa tumepata taarifa na tumepiga story na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Lecho. Ameweza kuzungumza mambo mengi, na furaha yake kubwa ni kwamba yeye amepigiwa simu na mme wake bwana ambaye tupo naye leo kupitia Maks Media. Utaweza kufahamu nini ambacho Yohana atakizungumza, lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na umepoa?
Tumepoa.
Okay. Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo sio mbaya, ila kiufupi mambo yamenyoka kabisa.
Mambo yanyoka. Okay. Sawa, nimepiga story na mke wako bwana. Amefurahi kweli kweli. Kipi ambacho umemfurahisha? Na amesema furaha imetoka kwako.
Amefly eh? Basi kama akafly itapendeza zaidi.
Okay.
Kama akafly itapendeza zaidi.
I see. Na hadi nuru inatoka.
Mpaka nuru inatoka, maana kuna muda watu walibadilika kidogo. Uhalisia wao wa muonekano ulitoka, ila kwa sasa na kama ndo unasema ana furaha basi sio haba.
Sasa yule mke ulichagua.
Inatosha sasa. Inatosha sasa.
Maana nilivyomwona leo ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Kweli eh? Tumshukuru Mungu.
Leo amepoa kabisa.
Kuna vitu vyake vimemfanya apoe.
Okay.
Unajua amani ya moyo huwa inamfanya mtu ajihisi ni tofauti na wengine.
Kumbe mapenzi anaweza kumfanya mtu akaonekana mbaya kumbe mzuri.
Kwani hajakukuta bado?
Tuwaulize watazamaji, hajawahi kukuta mapenzi akakufanya ukaonekana mbaya wakati ulikuwa ni mzuri kabisa?
Basi hilo ni swala au ni jibu la ndugu zetu wengine watakaoona au watakaosikia hizi taarifa. Ila mapenzi bwana, akikupiga unapigika kweli.
Okay. Napigiwa kweli.
Yanakunyosha vizuri tu, na yakitaka akupe furaha basi utakuwa na furaha, utajihisi tofauti na wengine.
Ila umemtesa yule dada?
Kajitesa mwenyewe. Kajitesa mwenyewe.
Maana nilikuwa naenda napiga naye story. Da izee. Anasema mimi hapa nalia kila siku. Mama yake mdogo anasema kwamba alikuwa analia sana mwanae.
Kulia kawaida kwenye kosa au kwenye makosa fulani fulani, kwenye maisha fulani fulani.
Okay.
Kulia kawaida ni changamoto pia za maisha.
Okay.
Kabisa.
Okay. Sawa. Sasa tunataka tufahamu umechukua hatua gani, na hiyo hatua ambayo umeichukua imemfurahisha huyo dada. Kipi ambacho umekiona kwamba hiki ni bora?
Hatua nilizochukua mpaka sasa hivi, kuna msemo ule unasema funika kombe mwanaharamu apite, au hiari yashinda utumwa. Nimeamua kutumia hivyo kwa sababu unajua kwenye familia au kwenye mtaa fulani au kwenye dunia kwa ufupi kuna wazee wa busara. Kwa hiyo nimejaribu kukaa na wazee wa busara, wameelekeza baadhi ya mambo fulani fulani, nikasema okay, sawa, ngoja nifanye maamuzi haya.
Okay.
Kwa kuna wale wanahenga wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kosa kurudia kosa.
Rudia kosa.
Kwa hiyo ndio kilichomfanya mpaka sasa hivi namuona ana furaha.
Oh. Nasikia simu zinaita sasa hivi. Na ni mahaba tosha.
Mara kibao. Kama zamani sema ingawa sio sana kidogo kuna kauzio kapo, unajua mtu ukikumbuka kitu fulani, kwa taratibu taratibu mambo yatakuwa sawa. Kabisa.
I see. Anasema akinipigia simu Yohana ananiambia mke wangu unaendeleaje? Tabasamu kwa lote na lele. Anakupa mabusu mabusu.
Kawaida, kawaida.
Okay.
Hiyo ni kawaida.
Sawa, umekaa na wazee wa busara na wamekushauri kwamba umrudishe mkeo. Kitu gani ambacho uliongea nao na unajua kabisa hiki mimi kama kijana napaswa kukifanya, na vijana wote ambao wanakutizama ambao na changamoto kama za kwako unatakiwa kuiga kutoka kwako?
Wazee nikawa nao.
Kwa sababu hata mwanzo nilifanya ile maamuzi, nakumbuka taarifa pia, nakumbuka niliwaita mimi mwenyewe.
Okay.
Mlikuja pia, hata maamuzi nawafanya mwanzo nikafanya mimi mwenyewe pasipo kumshirikisha mtu yoyote. Hata yeye pia pale mke wangu na ndugu zake walishangaa kusikia hizo taarifa. Nikafanya maamuzi mwenyewe pia, niliondokaga na kama nakumbuka nirudi bila hata kukupa taarifa, bali ulikuja.
Okay.
Hiyo yote kwa maamuzi yangu, ila nikakwambia ngoja kwanza nikae na wazee. Kwa nikaa na wazee tukajadili mambo fulani fulani, wazee wakasema bwana ni kawaida. Mwingine nakwambia usione mimi mjukuu wangu nipo mpaka yaani kuanzia nilipoanza mpaka sasa hivi niko hapa. Kuna mambo fulani fulani nilipitia, lakini tumepiga moyo konde.
Okay.
Kwa hiyo yani wazee wa busara, ujue ukipata wazee watatu wanakuambia mambo fulani, kila mtu anakuelezea changamoto yake, unakuta mwingine ni kubwa kuliko hata ya kwako.
Wazee wa busara. Okay.
Kwa hiyo najua hivi vitu vipo na namna ya kuvitatua ni sisi wenyewe.
Okay. Ukaona siwe kesi, kwa nini simrudishe mke wangu?
Kuna pia wanapenda kusema kukimbia tatizo sio solution ya tatizo, bali tatizo likabili pale pale ndo tafuta solution yake.
Okay. Wakati wanakwambia wazee kwamba kuna mambo fulani yanatokeaga kwenye ndoa, na sisi kama ambavyo natuona tuna changamoto tumepitia nyingi sana, na hizo changamoto tukikwambia au zingekukuta wewe, sidhani kama ungeweza kuvaa viatu kwa namna hiyo. Ulijisikiaje na ulitoa jibu la moja kwa moja kwamba nipo tayari kurudiana na mke wangu wakati upo nao hao na wao wazee?
Kwanza nilisikia furaha na faraja kubwa. Yeye mpaka mzee anakwambia, mzee mwenye miaka 70, mwingine 65, yani ni wazee kweli. Sijafuata tu wazee vijana, nilifuata mzee mzee kweli. Kwa maana hata kuongea umsikilize kwa umakini. Kwa mzee anakwambia bana kijana, hivi vitu ni vya kawaida kwenye maisha. Sawa, najua kijana unaweza ukaacha leo ukatafuta mwingine, au unahisi labda si kuna moja mbili tatu, lakini kwenye maisha ni kawaida. Kwa cha kufanya wewe ni kutulia, kujua ni njia gani utatumia ili aweze kukuelewa. Lakini pia amenipa wazo au aliwahi kusema neno moja, bwana, kama sisi tunakwambia tu kama ushauri, kama ni mzuri uchukue na kama ni mbaya uache. Na kama ukiuchukua, sio kisa tumekwambia uvumilie, hata ukimrudisha mkeo baadaye tena anaendelea kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, uendelee tu kubaki naye ukisema eti mpaka uzeeni. No, haina mata. Ila cha kufanya ni wewe sasa kujua lipi jema, lipi baya, na kama kuna changamoto tuite sisi wazee. Tunaongea tukiona ile basi wenyewe tena tukoshe bwana, hapa sasa inatosha, hata sisi haya mambo yalitushinda. Walishawahi kutoa mizee eti mizee mifano ya baadhi wazee fulani fulani, kwambia mzee fulani aliachana na mke wake kwa changamoto moja mbili tatu. Ukiona ile changamoto na kwako na si changamoto yangu ni ya kawaida. Kwa unaweza kusema hivi vitu ni vya kawaida, ingawa kwa haraka haraka kweli uweze ukaona kama ni vya kawaida, lakini kwa mtazamo mwingine, kwa jicho la uzee unasema kusema okay, ni kawaida kwenye mahusiano kawaida.
Okay.
Bila kuumizwa kwenye mahusiano na kwa bado hujawa legend kwenye mahusiano. Uumizwe kwanza.
Lazima umizwe.
Lazima uumizwe kwanza.
Ni legend.
Huwezi ukala kama una njaa.
Huwezi ukala kama una njaa. Bwana, nilijaribu kupiga stori na wachungaji wa aina tofauti tofauti. Kuna machungaji na wazee wa busara, na mimi pia kuna maustazi. Wamesema kwamba hatua uliyoichukua kipindi cha mwanzo ulikosea, kwa sababu kama kosa ulitakiwa kulifuata au ulitakiwa kuchukua hatua pale ambapo unaona kabisa mke wangu tumefunga naye ndoa leo, kesho akakosea, basi kuanzia siku hizo baada tu ya kufunga harusi angekosea ningeweza kuchukua hatua stahiki, lakini kuchukua hatua kwa kosa la nyuma ni tofauti. Unahisi kinacho kimechangia kwamba kimechangia kumrudisha mkeo?
Kuna ule yani sio kila panapokuwa na mawingu basi mvua inanyesha. Kwa hiyo wao waliona hivyo kutokana na umri wao. Sawa. Mimi niliona vile kutokana na umri wangu. Ila baada ya kuwa nao, sawa, ndo yani baada ya kuwasikiliza nikaona okay inafaa. Lakini kwa mtu yoyote mwenye umri kama wangu, kama ameoa na yeye afu akapata na changamoto ile, basi naamini angefanya maamuzi kama nilikuwa nimeyafanya mimi hapo mwanzo.
Okay.
Na baada ya kuwasikiliza watu fulani fulani, ndo maana nafanya hichi ambacho nitaenda kukifanya. Lakini kwa mimi naona maamuzi niliyofanya hapo mwanzo alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kabisa.
Okay. Kwa wakati uliopo.
Kwa wakati ule alikuwa sahihi. Ila kwa sasa kwa kuwa nimeshasikiliza baadhi ya shauri za watu mbalimbali, naona ni kawaida. Ingawa pia sisemi kama yale maamuzi hayakuwa sahihi, ni kwenye moyo wangu naweza kusema bado yapo sahihi, ila kwa kuwa wazee wenyewe ndio wanaongea baadhi ya mambo fulani, Na wazee ndio wazee wetu wa busara wametulea tangu wadogo mpaka sasa, ni kuheshimu pia ni kufuata yale ambayo wazee wanatuelekeza. Kama mila tunafuata mila za wazee si nini. Kwa nini hata maneno yao ya busara tuyafuate?
Okay.
Kwa ni fresh.
Sawa, vijana wenzako nadhani una marafiki kama wewe, wamekwambiaje kwa hili baada tu ya kuambia kwamba mimi nipo tayari kumrudisha mke wangu, au hujawaambia chochote?
Baadhi ya washikaji zangu niliwaambia, lakini pia yani ni vijana naweza nikasema wengi niliwaambia ambao tulikuwa pamoja, sometimes tuna share baadhi ya story nishawahi kuwaelezea. Wengine wanakuambia okay ni kawaida, ila cha kufanya ni kuwa naye tu makini.
Okay.
Hivyo vitu vipo. Wengine yani kiukweli wao wenyewe wanajua ni vitu vya kawaida. Ila cha kufanya nakwambia bwana fanya tu namsamehe, ila baadaye akirudia tena sasa hapo ni akili ngumu kichwa.
Ase, ila baadaye akirudia tena akili kumkichwa. Yes, ni maneno ya Bwana Yohana, au sio bwana? Bwana harusi wa siku moja. Ndugu zako wanazungumziaje hili? Kwa sababu tumeshazungumza kwamba umeshaonesha nia ya kumrudisha mkeo na muda wote kwa maelezo yako ni kwamba utaweza kumrudisha. Vipi kuhusiana na ndugu zako, wameafiki hiki?
Baadhi ya ndugu zangu, kifupi ndugu zangu walio wengi wanasema okay kawaida. Kama unakumbuka nishawahi kuambia si nyumbani mara nyingi huwa unapenda kumwacha mtu afanye maamuzi yake mwenyewe. Ila unapokosea ndo anakuonya. Nyumbani walio wengi wanasema okay kama umeamua kufanya hicho pia ni sawa, kwa sababu hata wewe mwenyewe ndio uliomchagua mwanzo sawa. Ila kuna baadhi ya ndugu zangu tunajua tena sio wote mnaosema ndio. Wengine pia watasema hapana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wawili watatu hivyo wanaleta changamoto. Wao wanaleta changamoto, ingawa changamoto zao sasa huwa wanaweza nikasema kama wana jambo lao.
Wana jambo lao.
Lakini kwa wao kama wana jambo lao.
Okay. Ni wakina nani hao?
Kuna shangazi yangu na kuna ni mamangu mdogo nadhani pia. Nahisi ushawahi kukutana nao kama kipindi kile ulikujaga muda mimi sipo, nahisi ushawahi kukutana nao.
Mama yako mdogo ni wewe kutana naye. Hata pia shangazi yako ni wewe kutana naye.
Basi ni wao ambao wanakuambia bwana kama vipi si umwache tu, mwanzo ulifanya maamuzi sahihi hapo sasa naona unapotea kijana wetu. Si umwache tu hela zetu zirudi, tushakwambia tushakutafutia mke. Hapo sasa kwenye kutafutia mke pia ni changamoto.
Okay. Unahisi kuna kwa kipindi cha sasa hivi kuna baadhi ya watu wanatafutiwa mke kweli?
Ya vipo watu wengi wanatafutia wake.
Vijijini huko.
Vijijini, sio vijijini hata mijini huko watu wanatafutia wake, ila unajua kutafutiwa kuna baadhi ya tabia ambazo hauzijui. Ingawa pia unaweza ukatafuta mwenyewe pia una tabia ambazo hautozijua au hauzijui. Ila siku inavyozidi kwenda we mwenyewe utajua kama kipi ni kipi na kipi ni kipi. Kwa hiyo kiufupi tu, yani mimi mwenyewe ndo mwenye maamuzi. Baada ya kusikiliza shauri mbalimbali mimi ndo mwenye maamuzi. Hata mwanzo nimefanya maamuzi ni mimi mwenyewe. Kwa hata sasa pia nitafanya maamuzi ni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unahisi shangazi zako wana jambo lao?
Yes, wana jambo lao. Haya, wana jambo lao. Ingawa pia jambo lao halitakuwa na point kubwa. Uzuri baba na mama wenyewe ndo wenye, yani wenye sauti kubwa hata kwangu. Kwa mimi mwenyewe huwa ni mtu wa kuwasikiliza baba na mama kwanza. Haya, wengine pia mnafuata.
Okay. Kwa hiki ambacho unaona kabisa kwamba shangazi yako na mama yako mkubwa na baadhi ya ndugu ambao wanaungana naye hawaafiki kumrudisha mkeo, kinakuletea athari yoyote?
Athari ipo ila sio sana, kwa sababu hata mazingira ninayokaa pia mimi nakaa kwangu. Kwa kuwa nakaa nyumbani kwangu, kwa mimi ndo mwenye maamuzi.
Ni maamuzi.
Kwa ndio maana hata sasa hivi bado sijapanga moja kwa moja kwamba yule mke arudi, kwa sababu pia bado kuna ndugu wanakuja, wanakaa, unajua? Bado wapo. Ila mambo atakapokuwa sawa, mimi mwenyewe nishasema mimi mwenyewe ndo mwenye maamuzi. Kwa nikipanga kiwe na kiwe, nikipanga kisiwe na siwe. Sometimes sio kila kitu unachopata, yani kila watu wengi wanakuambia hiki afu baadhi watu wachache hata kama ni nani anakuambia kitu fulani, ukifuate moja kwa moja no, unaweza ukapotea. Wewe ndio mwenye maamuzi. Ya kwani kwenye maisha yako wenyewe wewe ndio mwenye hatima yako. Na sio kila kitu msikilize mtu. Huzuni kwamba mimi najua wao lengo lao ni nini. Kwa hiyo hainiumizi kichwa.
Okay. Ushajua lengo lao ni nini?
Lakini pia wanadauti sana, huenda akawa wanazungumza maneno mabaya dhidi yako kwamba usipomuoa kuna chochote kinaweza kutokea. Wewe unaonaje shangazi zako? Ni ndugu zako pia.
Maneno mabaya kawaida. Ila uzuri ni kwamba baraka za baba na mama bado zipo. Baba na mama ndio kila kitu.
Wanakusikiliza wewe.
Wao wananisikiliza, mimi nawasikiliza, afu pia wamebless kwao. Wao ndio wenye maamuzi makubwa zaidi kwangu. Yaani baada ya mimi mwenyewe kichwa changu kufanya kitu fulani, mimi muda mwingine naweza nikashindwa kufanya maamuzi kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya baba na mama. Basi.
Okay, kwa sababu wewe ndio mlengo mkubwa.
Mimi ndio mlengwa mkubwa. Afu anayefuata pia ni baba na mamangu. Wao wengine ni baada ya. Sawa.
Sawa, tukiachana mama yako ambao wanakuunga mkono, yupi ambaye amekaa na wewe bega kwa bega kuhakikisha hili swala linaisha salama kabisa?
Hata mablaza zangu, baadhi ya mabesti zangu. Wengine wanasema kawaida, kwa yani hivyo. Wengine wanasema tu kawaida, ingawa ndio maana hata mwanzo nilipofanya maamuzi kuna washikaji walishtuka, wakasema da mwanangu amepoteza gharama kubwa sio nini.
Okay.
Baada ya kurudi kama hivi nimekaa tunapiga piga story mbili tatu, akasema okay mwanangu haina shida. Wewe tufanye maamuzi yako kwa sababu nahisi mwenyewe anajutia maamuzi aliyoyafanya.
Okay.
Kama mwanzo tu nimeshawahi kufanya kile kitu na mpaka waandishi wakafika wakaanza kuhoji sio nini, kwa nahisi akishabananga tena ya sasa itakuwa ndo mwisho. Ya kwa hiyo yani kiufupi wanajua na wengi wananiunga mkono.
Okay. Sawa, nijaribu kupiga story na dada yako, au sio bwana? Dada yako anaitwa Suzi. Ni dada yako kweli Suzi?
So ni dadangu.
Okay. Akasema kwamba yeye kukushawishi wewe uweze kurudiana na mkeo, kwamba anahusika kwa hili wewe kurudiana na mkeo. Kipi alichokuwa anakizungumza sana dada yako kuhusiana na wewe na mke wako, na anasema kwamba anampenda sana wifi yake?
Wale kwanza ni marafiki wale.
Marafiki.
Wale ni marafiki. Kwa hiyo yani kiufupi wanajuana wenyewe.
Okay.
Wao wanajuana kwa marafiki, naweza nikasema wenyewe pengine kampenda kuliko hata nilivyompenda mimi. Kwa mara nyingi anakuambia bwana makosa ni kawaida, si ni na nini, mrudie tu kwa hivyo. Ila akisema labda yeye ndo kashawishi moja kwa moja, no nitarudi kule kule. Ni akili za wazee na akili zangu, ingawaje mimi namsikiliza, ila pia yeye labda yeye pia akatumika sana kama kumwombea msamaha best yake, kwa sababu yeye ni mrafiki yake. Ukiachana kama yeye ni wifi yake sijui, ila yeye ni rafiki yake sana, wanajuana.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Sasa baada ya kumwambia mke wako kwamba unamrudisha, ulimwambia kitu gani? Msisitizo ulikuwa ni upi?
Naweza nikasema labda kwanza sijamwambia moja kwa moja kama namrudisha. Hiyo niliweke wazi. Ila nimwambia, nikamuuliza vipi umejirekebisha? Kujirekebisha? Ndiyo nimejirekebisha. Umejirekebisha? Unakumbuka makosa yako? Unajua makosa yako? Makosa gani sasa? Nakumbuka siku ya kwanza kamuuliza hivyo, unakumbuka makosa yako? Makosa gani sasa? Nikasema kumbe bado hayajui. Nikamkalia kimya.
Okay.
Baadaye nikamuuliza tena vipi? Akapiga yeye simu. Basi mbona unakata simu si nini na nini? Nikasema makosa yako najua, ndio nayajua. Vipi? Mimi nishakwambia yale bana, si nini na nini, sitarudia tena, sawa kama unavyoelewa. Ila mimi sitarudia tena. Kifupi mtu ile anajutia. Kwa mtu akijutia afu si ni binadamu, kuteleza kupo. Ila pia kuna baadhi ya mambo fulani fulani nilimwambia bwana, kuna moja mbili tatu. Kwenye haya matatu ukiagusa mawili bana bana bana, hapo sasa tutaachana mazima tena. Haijalishi kuna nani na nani.
Okay. Kwa hiyo ukampa na onyo kabisa.
Onyo lazima liwepo. Ingawaje pia hata mimi pia nimemwambia bwana, hata ukiona nimefanya mambo hayo pia nimeyafanya mimi. Wewe pia utakuwa na maamuzi kama mama au kama mwanamke.
Okay.
Na sio tu huo mtu wa yaani wa kuendeshwa endeshwa ovyo. Wewe ushaolewa, kaa ndani tulia. Bwana nataka kitu fulani unafanya kama mama au kama mwanamke.
Okay.
Na sio kuanza kusikiliza watu, kuanza kufuata mengine ya nini? Oh basi nimeelewa, sio ni na nini, maneno kibao. Kasema haya jipe tu moyo, tunajua tena akisikia neno kama vipi, tutarudiana basi ile kama ana happy fulani kwa nafsi yake, kwa anajisikia furaha.
No, inaonyesha kwamba Lecho anakupenda sana, na baada tu ya kumtambukia hilo amesema nilifurahi sana. Piga naye story, ameonyesha furaha kwa kweli. Unahisi Lecho alikuwa anaitamani hii siku?
Hata siku ya ndoa pia alikuwa anaitamani. Kwa hiyo usidanganyike, nishakwambia usidanganyike na furaha ya mtu ya machoni. Huwezi jua moyo wake anahisi nini.
Okay.
Unaweza ukapanda daladala ukamwambia mtu anaumwa kabisa au babake mgonjwa hospitali huko na yeye mwenyewe pengine mgonjwa. Mambo vipi, mtu anamuuliza anakujibu tu poa. Sawa, kumbe ana matatizo yake. Kwa hiyo ni furaha ya mtu isikuchanganye, bali ni matendo yake baada ya ile furaha alokuonesha.
Okay.
Kwa hiyo yani sije kudanganyika na furaha ya mtu.
Mimi huwa naonaga, naangaliaga matendo ya mtu. Kwa ndio maana hata hapo hata akirudi nitaangalia matendo yake, sio furaha yake.
Okay.
Kwa sababu fulani ya kwake. Hujui, huwezi jua anafurahia nini. Kwa fulani ya kwake, bali ni matendo nitakayoangalia.
Okay. Yohana huyo, unarudisha jiko lako.
Kawaida.
Nilijaribu kumuuliza Lecho, nikamuuliza kwamba endapo Yohana akakurudisha mazima na kama ambavyo yupo kwenye mchakato wa kukurudisha, natamani Yohana akupeleke wapi? At least mkakae hata siku mbili tatu au wiki, mkaspendi, kwa sababu ndoa yenu haijafurahia kiasi kile.
Hilo swali sasa ni la kumuuliza yeye, sio?
Wewe kama wewe, maana akasema muulize yeye, utamuuliza yeye.
Ingoma yuko hapa bado haijapangwa. Bado haijapangwa, si muongo.
Haijapangwa. Okay. Okay.
Siku mingine naweza kaoda afu nikaondoka.
Na mishimishi.
Sasa kwa yani bishabishi bado zipo.
Mishimishi bado zinaendelea.
Kwa kiufupi ni kawaida, siwezi nikapanga kitu kwa sababu kama mwanzo tulipanga kufanya, yani mambo fulani yalipangwa lakini yakavurugwa. Yakavurugika baada ya ile situation kutokea.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kupanga kitu kabla ya kitu fulani kutokea. Kwanza nione siku mbili, at least siku mbili tatu, alafu nafanya kama unamshtukiza bwana twende sehemu fulani, wapi twende? Lakini sio kupa. Sababu unaweza ukapanga bwana kesho tunaenda sehemu fulani, unamnunulia na nguo. Kesho kutwa unarudi unakuta mafoto.
Lazima mfanyie surprise.
Ikibidi sasa.
Okay. Oh.
Kabisa.
Inaonekana nyota yenu inaendana kwa sababu na yeye mwenyewe anasema labda atanifanyia surprise, sijui.
Okay, ngoja tuone. Ngoja tuone. Ngoja tuone hapo baadaye.
Okay. I say. Unawaambia nini vijana wenzako kwa hiki ambacho wewe umekipitia na at least tayari ushapata experience?
Yani vijana wenzangu cha kuwashauri kwanza. Sina vya kuwashauri vingi, ila isipokuwa tu kuna ile neno asemaga yale yashinda utumwa na ulia tena. Yale yashinda utumwa. Alafu kuna vitu vingi kiufupi, yani vitu vingi, kwani yani kiufupi tu ninyoke, kuna vitu vingi vya kujifunza, lakini pia ni sisi wenyewe kusoma alama za nyakati. Kusoma alama za nyakati. Kingine pia usimuoe mwanamke haraka haraka. Mfuatilie kwanza.
Okay.
Hata mwanamke pia asikubali kuolewa na mwanaume kwa haraka haraka, yani mmekutana tu miezi miwili mitatu, hamjakaa kwa kujuana zaidi mkaoana, no, mtashindwana hapo baadaye tena mtaenda mbali. Kwa waliopo kwenye mahusiano kabla hawajaoa wajifuatilie kwanza wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Kama mkishindwana tabia unaambizana bwana hatutawezana. Mnaachana tu kwa amani.
Kwa amani.
Lakini mkioana tu kwa haraka haraka na isi wengine atawatokea zaidi hata aliyotokea.
Hamtakiwi kuoana kwa haraka haraka, mchunguzane kwanza, lakini pia mfuate taratibu zote. Ni maneno ya Yohana, bwana harusi wa siku moja, ambaye kwa sasa atakuwa bwana harusi rasmi baada tu ya kumrudisha mke wa. Tayari baadhi ya ndugu zake walishamtafutia Yohana mke kijijini, sio bwana. Sasa kipi ambacho kitafuata baada ya hapa? Ni kujuze tu mpenzi mtazamaji, tutakuwa bega kwa bega sisi pamoja na familia hii. Nini kinachoendelea? Je, baada ya Yohana kutoa tamko kwamba mpenzi wake, mke wake ambaye amefunga naye ndoa atamrudisha nyumbani kwake rasmi na kuwa mama mjengo rasmi, je, kitafuata nini? Ndugu zake watakubali au wataendelea kuwa na msimamo huo huo kwamba wanataka amuoe mwanamke mwingine aliyepo kijijini? Hii ni Maks Media na gazeti kubwa na kusogeza mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Yes.